Okay, baada ya kujisajili lazima uwe na programu ambayo ni Touch BF Suma ambayo inaonyesha mauzo yako uliyoyafanya. Hii hapa inaonyesha mauzo yako uliyoyafanya, watu uliowasajili na biashara yako inaendeleaje. Kwa hiyo hii application utakuwa unafanya hivi. Nilishaelezea kule namna ya kujisajili. Kwa hiyo baada ya kujisajili programu yako itakuwa hivi. Itakuwa hivi ikifunguka. Naona itakuwa hivi. Kwa hiyo ikifunguka hivi, hapa juu kwenye DTB hapa namba, kwanza hapa chini pameandikwa timu. Kwa huku ni upande wa kuangalia timu yako. Hapa juu unaona hapa kuna timu ya watu 52. Naona kuna timu ya watu 52, lakini kuna active, watu ambao walikuwa active. Unaona mwezi uliopita ni watu wangapi, unakuta labda hapo 10. Qualified leaders unakuta hamna. Rank hapo ni madaraja, umeona nipo daraja la 6, inaonyesha ni wewe upo daraja la ngapi. Lakini kuna rank change hapa panaonyesha watu ambao wamebadili madaraja kutoka daraja fulani mpaka daraja fulani, itaonyesha hapa kila mtu. Unaona kama mimi hapa inaonyesha nilikuwa rank 5 nimeenda rank 6, inaonyesha kila mtu hapa inamuonyesha. Ehe, lakini kuna hapa ambapo pameandikwa top PPV contribution. Hapa ni pa kuangalia sasa mauzo ya watu wako wote pamoja na wewe mwenyewe, mmeuza kiasi gani kwa mwezi huu, unapafungua. Hapa ni kwa sehemu ya kuseti mwaka, hii ni 2024. Kwa hiyo nikitaka kurudi 2023 inarudi. Hapa ni kwa ajili ya miezi, kwa hiyo una seti miezi. Hapa mfano huu tupo ni mwezi wa pili, kwa hiyo ni sahihi kabisa mwezi wa pili huu. Unaangalia mwezi wa pili, unaangalia hapa. Ehe, inaonyesha jina la mtu, daraja alilopo na PPV alizofanya, mauzo aliyofanya mwezi huu. Huu mwezi bado unaendelea mpaka mwezi wa tatu kwenye tarehe 12 ndo itafungwa. Kwa hiyo haya ni mauzo ambayo hawa watu wameyafanya. Kwa hiyo inaonyesha hapa, inaonyesha hapa kila mtu inamuonyesha hapa mauzo aliyoyafanya mpaka muda huu, hao ndo waliouza mpaka muda huu. Lakini hapa ni sehemu ya kuangalia miguu yako, your legs, miguu yako ya chini. Kwa kama mimi hapa naitwa Arnold Silas Mdolo, mguu wangu wa kwanza ni huu hapa, mguu wangu wa pili ni huu hapa, mguu wangu wa tatu ni huu hapa. Hawa wanaofuata wapo chini ya hiyo miguu, hawa wote hawa. Kwa hiyo wote wanakuwa wanaonekana hapa, GPV zao, madaraja, kila kitu kinaonekana hapa kwenye timu. Hapa kwenye service ndo sehemu ile ambayo nilielezea kama mtu anataka kwenda kusoma anaingia hapo kwenye shopping, au anataka kununua bidhaa kule kuna sehemu ya kusoma. Ipo video yake ambayo nimeelezea namna ya kuingia hapo. Lakini kuna hapa kwenye dashboard ambapo ni sehemu inayoonyesha mauzo yako, lakini pia daraja ulilopo na unatarajia, yani target zako zimebaki kiasi gani kwenda daraja linalofuata. Mfano kama mimi ukiangalia hapa mwezi huu ina maana hapa na PPV 48, bado PV 2 ili nifikishe 50 ambazo ndo mimi natakiwa nifanye ili kuweza kulipwa. Kwa hiyo hapo nakuwa nafanya hivyo, napambana. Target yangu ni PPV zifike 300 mpaka 500. Kwa hiyo hii ni target ndogo tu ambayo kampuni wanakuwa wamekuwekea minimum kwamba ukifanya kuanzia 50 ndo utalipwa, lakini chini ya 50 hautolipwa. Hizi CGV zilizobaki hapa 2446 ndo point zilizobaki ili mimi niingie daraja la saba. Kwa hiyo wanakuwa wanakuonyesha hapo, lakini pia hapa chini wanaonyesha CGV zako hizo hapo wanaonyesha na PPV zako, naona wanakuwa wanaonyesha. Lakini ukienda ukiminya huu mstari wa CGV watakuonyesha hapa grafu hii inavyoenda, umeona, watakuonyesha unavyoenda hapa kuanzia mwezi mwaka wako ulipoanza, wanakuwa wanaonyesha. Kwa kama mimi hapa, hii hapa inaonyesha ehe, lakini ukiminya hapa kwenye mstari wa blue panaonyesha mauzo yako wewe binafsi, kila mwezi umeuza bidhaa gani, inakuwa inaonyesha hapa. Kwa hiyo hapo inakuwa inaonyesha, ukienda mwezi wa kwanza inaonyesha hapo bidhaa nilizoziuza. Kwa hiyo unaminya afu una search, ukisearch inazileta hapo. Hivyo hivyo ukienda 2023 itakuwa inaenda una search inaleta mauzo yote. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambayo unaweza ukaitumia hii program kwenye kuangalia mauzo yako. Lakini ukija hapa kwenye account au hapa kwenye BBC hapa BBS. Hapa BBS ni sehemu ya kusoma taarifa mbalimbali za kampuni.
Hapa ni sehemu ya kusoma taarifa mbalimbali za kampuni hapa. Lakini pia ukiangalia ukienda hapa kwenye account, hapa ni sehemu ya kuangalia usajili wako, namba yako ile pale, kama mimi jina lile pale, usajili ule pale na daraja, nyota zile pale sita. Lakini hapa kuna finance info, hapa panaonyesha utalipwa kupitia namba gani, ndo hapa unaangalia. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa kumbe mimi pesa itaingia kupitia hii namba. Kama hiyo namba sio sawa, utaenda kuedit, utaedit huku ndo sehemu ya kubadilishia. Baada ya hapo, kuna hapa kwenye bonus info ni sehemu ya kuangalizia pesa yako ambayo utalipwa mwezi huu. Lakini kuna hapa kwenye notice. Hivi vingine havina umuhimu sana, ila vya muhimu vilikuwa ni hivyo. Naona vya muhimu vilikuwa ni hivyo ambavyo nimevielezea. Lakini ukitaka kulog out unaminya hapa kwenye security, una log out hapa, alafu una log in labda account nyingine. Kama una account tatu ngapi, una log out hapa, una log in account nyingine, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hivyo ndivyo programu hii itakusaidia kuweza kuimanage biashara yako.